After suspending Kabila's political party and raiding his properties, the DRC government, through the Justice Ministry, now wants Kabila's parliamentary immunity lifted in order to proceed with his prosecution.
Mtazamaji, ikumbukwe siku moja iliyopita huko DRC uongozi wa nchi hiyo umemwondolea kinga ya kushitakiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Watu wa Kongo Joseph Kabila.
Kabila currently holds the title of Senator for Life, which affords him immunity from prosecution, adding the M23 rebellion, which it says they have never condemned.
Lakini Joseph Kabila ameshutumu maamuzi ya kiholela baada ya kuondolewa kinga ya kutoshtakiwa.
Kabila and his party deny supporting the rebels, calling the allegations rumors designed to hide the failure of the current regime in dealing with the M23.
Siku moja baada ya baraza la seneti la Kongo kuondoa kinga yake ya kutoshtakiwa, Joseph Kabila amezungumza siku ya Ijumaa jioni Mei 23 mwaka 2025.
Caroline Lee, CGTN.
Katika hotuba yake iliyorushwa mtandaoni, rais huyo wa zamani amebaini kwamba ana nia ya kusafiri hivi karibuni kwenda Goma, mashariki mwa DRC, na kuikosoa vikali serikali hiyo. Saa 24 baada ya baraza la seneti la Kongo kuondoa kinga yake ya ubunge, Joseph Kabila alizungumza katika hotuba ya takribani dakika 45 iliyorushwa mtandaoni jioni ya Ijumaa, Mei 23 mwaka 2025. Imekuwa miaka 6 tangu alipohutubia raia wa Kongo moja kwa moja, mara akiongea kwa uchache tu kupitia mahojiano machache, akidai kutaka kuvunja ukimya huu wa muda mrefu kwa sababu hatari ni kubwa, sio kwa familia yangu, lakini pia kwangu mimi na kwa taifa la Kongo. Pia amehalalisha hotuba yake kwa kujionyesha kama mwokozi. Kuendelea kukaa kimya kungenifanya kushtakiwa mbele ya mahakama kwa kushindwa kusaidia zaidi ya watu milioni 100 walio katika hatari, amesema Joseph Kabila. Akituma fursa ya kuingia katika kutangaza ana kwa ana wakati huu nia yake ya kwenda Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, katika siku zijazo, bila kutoa maelezo zaidi. Pia amerejelea vitisho vya kesi za kisheria ambazo sasa zinamkabili. Ingawa hakuzungumzia kiini cha kesi hiyo, hata hivyo, ameshutumu mfululizo wa maamuzi ya kiholela katika suala hili, akishutumu serikali ya Kinshasa kwa kuwalaumu wengine kuhalalisha utendaji duni wake. Inafaa kushutumu upotoshaji wa historia na wale ambao mchezo wao potofu umejumuisha na bado unajumuisha kashfa, kuwalaumu wengine ili kuhalalisha utendaji wao mbaya. Udikteta lazima ukomeshwe na demokrasia pamoja na utawala bora wa kiuchumi na kijamii lazima urejeshwe. Pia ametangaza bila hata kutaja jina la mrithi wake Felix Tshisekedi, lakini akitoa ukosoaji mkali wa nguvu na utawala wake. DRC ni nchi iliyodhoofika sana, nchi iliyoshindwa, iliyogawanyika, iliyosambaratika, ambayo inakaribia kufungwa, ambayo imekuwa nafasi isiyo na sheria, ambapo mapenzi ya mkuu wa nchi sasa yanachukua nafasi ya sheria kuu. Ameongeza pia akikemea mfululizo wa kuhoji, kukanusha na ukiukaji wa makusudi wa katiba na kukashifu viongozi wao. Kwa upande wa usalama, mkuu huyo wa zamani wa nchi amezingatia hali ya sasa kuwa inapungua na kumkosoa mrithi wake kwa kujitenga na vyombo vya kimataifa ambavyo vilikuwa msingi wa usanifu wa amani na usalama uliowezesha utulivu wa kikanda. Hatimaye, Joseph Kabila amehitimisha hotuba yake kwa kutoa mwito wa mwamko wa kizalendo kupitia mkataba wa raia wenye pointi 12, ikiwa ni pamoja na kusimamisha vita, kuangamiza makundi yote yenye silaha, kurejesha uhuru wa kimsingi na kuwapatanisha Wakongo, hali ambayo itawezesha nchi kuvutwa katika ama kutoka shimoni. Kila mtu lazima atimize wajibu wake. Ninaahidi kutimiza jukumu langu, amehitimisha bila kutoa maelezo zaidi. Amebainisha kwamba yuko tayari kujitolea kwake kwa demokrasia, mshikamano wa kitaifa, amani na utulivu.
Haya ndiyo aliyojibu Joseph Kabila baada ya kuondolewa kinga ya kutoshitakiwa na Seneti ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari hii imechapishwa na ukurasa wa RFI.